Hivi Harmonize amewakosea nini ama amewafanya nini WCB? Kwa sababu bado anazidi kuandamwa sana, kwa sababu hapa katikati kumekuwa na stori nyingi ambazo zimekuwa zikihusiana na Harmonize, na ukiangalia sasa hivi msanii kutoka pale WCB Rayvanny ameweza kutoa EP yake yenye nyimbo 8, na watu wengi wamekuwa wakimsema Harmonize vibaya, na kundi zima la WCB limekuwa ni moja ya watu ambao wanamsema vibaya, wamekuwa ni watu ambao wanatupa vijembe kwa Harmonize, na watu wanajiuliza kwamba Harmonize alikosea wapi, au kwa sababu tu ameweza kuondoka pale WCB. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize kuondoka pale WCB amefanya kitu cha msingi sana, kwa sababu aliangalia mbele, lakini aliangalia pia muziki wake, hatima yake, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wamekuwa wakifanya vizuri, alafu baada ya muda fulani wamekuwa wakifuria na wanakuwa hawafanyi tena vizuri. Lakini Harmonize kaona jambo hilo na watu wengi wameweza kumpongeza, na tunaweza kusema kwamba Harmonize pia ni moja ya watu ambao wana uthubutu mkali, kwa sababu kutoka kwenye rebo kubwa kama ya WCB ni jambo ambalo ni kubwa. Lakini watu sasa hivi wamezidi kuongea maneno mengi kwamba Harmonize anazidi kuwakera WCB, kwa sababu WCB wamekuwa ni moja ya watu ambao wanazidi kumwongelea vibaya Harmonize. Lakini mashabiki wa Harmonize wamekuwa ni moja wa watu ambao wanajaribu kumshauri Harmonize ili asiwezi kubishana nao, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba Harmonize ana kipaji kikubwa, lakini pia haya mambo ya kuanza kubishana hayajengi kitu chochote, kwamba zaidi zaidi kwamba wanapoteza muda alafu hakuna kitu cha maana ambacho kinaendelea. Lakini Harmonize mwenyewe ameonekana ni mtu ambaye bado anawaza kwamba atafanyaje, kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia nyimbo zake tangia ameachia nyimbo ya Huno ambayo iliweza kupigwa pale Wasafi FM kwa mara ya kwanza, lakini pia ikapigwa kama wiki kadhaa hivi, alafu baadaye ikawa haichezwi tena. Lakini watu wanaamini kabisa kwamba sasa hivi Harmonize kwa upande mwingine ameanza kubaniwa na Wasafi, kwa sababu ametoa nyimbo kama tatu hivi, alafu hazijapostiwa na Wasafi, lakini pia hazijapigwa pale Wasafi FM wala Wasafi TV. Tukizungumzia nyimbo kama Kushoto Kulia haijaweza kupigwa kwenye radio, lakini pia haijawahi kupostiwa Instagram kwenye peji ya Wasafi. Lakini tukiachana na nyimbo ya Kushoto Kulia, kuna nyimbo ambayo pia alitoa ambayo ni Ainishtui. Ni moja ya nyimbo pia ambazo hazijapata airtime pale Wasafi. Hiyo inatupa jibu kabisa kwamba labda Harmonize yale ameanza kubaniwa, kwa sababu zamani alikuwa akiweza kupigwa pale nyimbo zake, lakini pia hata ukiachana na nyimbo alikuwa akitoa nyimbo anaenda pale anafanya interview, lakini sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaendelea kabisa, na hivyo naweza kusema kwamba hii bifu ya wasanii na media bado ipo, kwa sababu bado tunaona kuna baadhi ya wasanii hawana mahusiano na Wasafi FM, lakini pia hakuna uhusiano na Wasafi TV. Hata pia Harmonize amekuwa ni mmoja wa wasanii hao, na sasa hivi naweza kusema kwamba Wasafi wameanza kumbania Harmonize. Ni watu wanajiuliza kwamba chanzo cha kubaniwa Harmonize kwamba nyimbo zake zisipigwe pale Wasafi ni nini, kwa sababu Harmonize ameondoka WCB na ameweza kuwapa kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Walitaka milioni 500. Harmonize alipambana akauza nyumba zake, kama unakumbuka alifunguka kuhusiana na hiyo, akapambana kweli kweli, akauza nyumba, akafanyaje, akalipa zile pesa ambazo walikuwa wamezitaka. Lakini ukiachana hilo tu, Wasafi walimtaka Harmonize alipie zile nyimbo zote ambazo amefanya pale ambazo zimetoka, lakini pia hadi ambazo hazijatoka. Lakini Harmonize akapambana, akatafuta pesa, akawalipa. Lakini bado inaonekana kwamba chuki ya Wasafi bado ipo. Lakini maswali ya msingi ambayo mimi najiuliza kwamba Harmonize amekosea wapi, kama aliweza kulipa pesa zote ambazo Wasafi walitaka Harmonize alipe ili aweze kuondoka ama kuachana na rebo hiyo, akaweza kutoa. Lakini sasa hivi imekuwa ni vijembe vingi kwa Harmonize na watu wameanza kuwaza kabisa kwamba labda Harmonize ameondoka pale WCB, lakini nyoyo za mameneja na wahusika wa WCB hazikuwa tayari kuondoka kwa Harmonize, ndivyo wakaweza kumwambia kwamba hatoe pesa nyingi ili aweze kuondoka. Na kama unakumbuka interview ambayo juzi ameweza kuifanya msanii kutoka pale WCB Rayvanny, ni moja ya interview ambayo mimi najiuliza sana kwamba sasa hivi Rayvanny pia amekuwa ni moja ya watu ambao wanataka kubishana.
Na msanii Harmonize, kwa sababu kuna vitu ambavyo aliweza kuongea. Alisema hivi kwamba Harmonize ana shukurani, kwa sababu angekuwa na shukurani asingeweza kuondoka WCB, na hata kama angeondoka basi asingeruhusu hii bifu ambayo ipo. Na Rayvanny akasema kwamba Diamond ni mmoja wa watu ambao Harmonize anatakiwa amshukuru sana. Of course tumeona Diamond hadi sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana kwa upande wa Harmonize, kwa sababu ndio mtu ambaye ameweza kumtoa Harmonize na hadi sasa hivi amesimama peke yake. Lakini Rayvanny amezidi kumwambia Harmonize kwamba yeye ana shukurani kwa sababu ameweza kuondoka WCB, lakini pia aliweza kusema kwamba Diamond ndo mtu ambaye wa kipekee ambaye aliamua kuchukua pesa yake kumchukua msanii ambaye hana jina, msanii ambaye afahamu hata nyota yake kwa jamii itakuwaje, lakini akamchukua akampeleka South Africa wakafanya video, lakini msanii huyo huyo amekuja kumsaliti. Hayo ni maneno ambayo msanii Rayvanny aliweza kuongea kwenye interview ambayo aliweza kufanya juzi kwenye kipindi cha Wasafi Block 89. Lakini watu wamejiuliza sana kwamba au ndo tayari Wasafi wameanza kumtuma Rayvanny aanze kubishana na Harmonize, kwa sababu sasa hivi ameonekana ni moja ya wasanii ambao sasa hivi wana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona ametoa EP yake, imeingia kwenye trendi, nyimbo kama kadhaa hivi ambazo ametoa kwenye hiyo EP yake zimekuwa zikifanya vizuri kama Te Amo, Ex Boyfriend, lakini kuna nyimbo ambayo ina trendi pia Mama la Mama ambayo ameweza kumshirikisha Mr Blue. Ni msanii ambaye sasa hivi amekuwa akiwakilisha vizuri pale Wasafi. Sasa amekuwa na maneno mengi kumzungumzia Harmonize, na hivyo tunaweza kusema kwamba ni moja ya watu ambao sasa hivi wanataka kushindana na Harmonize, ama Wasafi wenyewe wameamua kumshindanisha Rayvanny na Harmonize. Wameona kabisa kwamba Diamond Platnumz akishindana na Harmonize itakuwa kama kuna kitu ambacho kitakuwa kimemisi hivi, kwa sababu Diamond ni baba lao, alafu Harmonize wanaamini kabisa kwamba ni mdogo kwa Diamond, so wameamua kufanya hivyo. Ndio maana Rayvanny amekuwa ni mmoja wa watu ambao sasa hivi wamekuwa na mdomo sana, kitu ambacho watu wengi wanashangaa kwamba inakuwaje tena Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye anaongea sana. Na moja interview ambayo naikumbuka sana ambayo aliweza kuifanya Harmonize kipindi ambacho ondoka pale WCB, alisema kwamba hakuna mawasiliano mazuri kati ya yeye na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny alikuwa anaogopa sana kwamba akiwa na ukaribu na Harmonize ambaye ameweza tayari kutoka pale WCB, labda management ikawa inamchukia ama na yeye akapewa adhabu. So ikawa kwamba Harmonize na Rayvanny sio watu ambao watapiga story tena. Lakini sasa hivi tunaona Rayvanny amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao anamsema sana vibaya Harmonize, amekuwa na mafumbo mengi, lakini pia hata mameneja kutoka pale WCB amekuwa akimwandama sana Harmonize. So hizo ndo story ambazo Harmonize sasa hivi zina trend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kwa trend, lakini ukigusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kwa wa kwanza kupata update zetu, itakuwa poa sana.